Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam, tuko katika kitabu cha An-Nasaihu ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Sayyidina al-Imam Al-Qutb al-Irshad, Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Sayyidina al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahimahullah. Tuko katika mlango wa dhikri. Anasema dhikri yenyewe hapa, anasema fadhila za istighfari, fadhlul istighfari, fadhila za kuleta istighfar. Anasema fa alayka, jilazimishe, rahimakallah, Mwenyezi Mungu akurahamu, bil ikthari min hadha dhikri almubaraki, kufanya wingi wa na dhikri hii ambayo ilikuwa imebarikiwa, ambayo tumepita nyuma hiyo. Tunasema alikuwa ametuambia Imam Haddadi, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Fanya kwa wingi. Tumesema hadithi tuliomalizia darasa iliyopita, mwezi uliopita, Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema tulikuwa tunahesabu wakati wa Mtume sana, tuko naye katika majlisi moja, kikao kimoja, mara 100 tunasema ya Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbi ighfirli warhamni wa Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Akisoma mara 100 wakati wa Mtume sana, na Mtume mwenyewe yupo. Anasema Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye kikao kimoja. Basi hapa anasema fa alayka rahimakallah, jilazimishe Mwenyezi Mungu akurahamu, bilikthari min hadha dhikri mubaraki, kufanya wingi kuleta dhikri hii iliyobarikiwa, alladhi ambayo kana min rasulillah sallam bihadha almanzila, bihadhihi almanzila, iliyokuwa kwa mtume Mwenyezi Mungu, inatokana na mtume ambayo inatokana na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, bihadhihi almanzila, kwa daraja hilo tajwa, mtu asiache kuitumia hii. Wabalaghana, na imetufikia sisi, anna al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, kwamba Imamu Ahmad ibn Hanbali, huyu imamu al-madhhab, madhhabu ya Hanbali, huyu ndio imamu wao, mmoja katika maimamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Anasema ruia baada ya mauti fil manami, alionekana kuna mtu alimuota huyu bwana. Ruia baada ya mauti, alionekana katika ndoto baada ya kufa kwake, fil manami, katika usingizi. Fadhakara, akataja, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, nafaahu kathiran, amemnufaisha yeye sana kwingi, bikalimatin, kwa maneno, sami'aha, ameyasikia maneno kama hayo, min Sufyan ath-Thawri, min Sufyan Thauri rahimahullah, kutoka kwa Sufyan Thauri, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na huyu pia alikuwa ni mtu wa madhhab, lakini madhhabu yake tena yamepotea kwa wafuasi wake kumalizika. Wahia, na haya maneno yenyewe, hadhi ni haya: Allahumma ya rabba kulli shay'in biqudratika ala kulli shay'in ighfir li kulla shay'in wala tasalni an shay. Intaha bimaanahu, imemalizika, imekoma hapo kwa maana yake. Maneno haya alikuwa akiyatumia Imam Ahmad bin Hanbali, na yeye ameyasikia maneno hayo kwa Imam Thauri rahimahumullah. Nayo ni Allahumma, Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ya Rabba kulli shay'in, Allahumma ya Rabba kulli shay'in, Mwenyezi Mungu Bwana wa kila kitu, biqudratika ala kulli shay'in, kwa uwezo wako juu ya kila kitu, ighfir li kulla shay'in, nighufurie dhambi mimi, nisamee dhambi mimi, kila kitu katika niliyofanya makosa hayo. Wala tasalni an shay'in, Wala usiniulize mimi tena kwa chochote ukija ukanifufua. Ni dua moja kubwa hiyo. Allahumma ya rabba kulli shay'in biqudratika ala kulli shay'in ighfir li kulla shay'in wala tasalni an shay'in. Hiyo Imam Ahmad bin Hanbali ameitumia, akaonekana katika ndoto akasema kwamba imemnufaisha sana dhikri hii huko alipo kaburini, imemnufaisha dhikri hii. Kwa hivyo na sisi tuishike hii, tuitumie. Fa alayka aidan, najilazimishe vile vile bilikthari min hadhihi alkalimati mubarakati, na maneno kufanya wingi na maneno hayo yaliyobarikiwa, ambayo ndio hayo tuliyosoma sasa hivi. Wa min almathuri, na katika yalopokewa, anna man istaghfara Allah kulla yawmin lilmu'minina walmu'minati, kwa yule mwenye kuombea istighfari waumini wanaume na wanawake 27 maratan, mara 27, akasema hivi astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, mara 27. Ukisema hiyo, anasema swara min alibadi, mtu huyo ameingia katika kundi la waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina ambao bihim, kwa sababu yao waja kama hao, yurhamul khalqu, husikitikiwa na huonea huruma na hurehemewa viumbe kwa sababu yao wao. Wabihim, na kwa sababu yao wao watu kama hao ambao wanaleta istighfari kama hizi mara 27 kila siku, yumtaruna wa yurzaqun, watu hunyeshezewa mivua na huruzukiwa. Sababu ni watu kama hawa kuleta istighfari hii mara 27, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat mara 27. Wa hadhihi sifatul abdal, hii ni sifa ya mijiwali wanaoitwa abdal. Kuna mawali wanaitwa al-abdal, na kuna mawali wanaitwa al-autadi, na kuna mawali wanaitwa an-nuqaba, kuna mawali wanaitwa an-nujaba. Wao mawali hao, na kila kikosi kina idadi yake maalum. Hao abdal hawa, kuna Imamu Suyuti rahmatullah alayhi. Imamu Suyuti huyu mmoja katika wafasiri wa Jalalaini, pia yeye ana tafsiri Ad-Durrul Manthur, tafsiri pia ana vitabu vya kila fani. Imam Suyuti kila fani katungia kitabu. Bwana huyu shekhe wetu, wakati tunasoma kule Hadhramaut, na shekhe wetu mmoja anatuambia huyu bwana katunga kila fani, katunga kitabu, isipokuwa fani moja ndio ilikuwa inamsumbua, fani ya hesabu, lakini katunga kitabu mijeledi mitatu, yani juzuu tatu, ndio fani ilikuwa inamsumbua hiyo. Katunga vitabu juzuu tatu. Kwa hivyo ni mwanachuoni kubwa huyu Imam Suyuti, katunga kitabu kimoja kidogo na hadithi kuthibitisha kwamba abdal wanapatikana sana hawa pande za Sham. Hawa ni wali mawali hawa mijualia al-abdal wanapatikana sana kwa hadithi za Mtume sallam pande za Sham, Syria huko, Palestine, wapi ndio huko ndio Sham wanapatikana. Kwa hivyo Imam Haddad hapa anasema mwenye kusoma hii istighfari mara 27 kwa nia safi na kwa ukweli kabisa, hii ni sifa ya maabdal, ndio anaombea watu istighfari. Abdal mijuali hao. Wa ama salatu ala rasulillah sallam. Sasa amemaliza mambo istighfari. Istighfari ni fadhila kubwa, na sayyidi istighfari ni kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Huyu ndo anaitwa bwana sayyidul istighfar. Mtume mwenyewe kaipa jina hivi, ni bwana wa istighfari. Kuna istighfari kubwa zaidi hii ambayo ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akitaka kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar aisome hii kwa idadi atakayo, ni istighfari kubwa. Na wakati khatibu amekaa kitako baina khutba mbili, anasema pale fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Nataka kuleta istighfari, mtu alete hii Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta mpaka mwisho. Tukiswali sala tano ukasoma hii Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, utaghfiriwa dhambi zako kipindi kilichopita mpaka pale. Ndio muombe Mwenyezi Mungu istighfar. Kila baada ya sala ukimaliza kumsalia mtume ile, kisha unaleta na hii Allahumma anta rabbi. Mabwana wengine wameweka uradiu hivi. Kwa hivyo mtu ashikamane nayo sana hii, kwa sababu inatokana na Mtume sallam, kisha ndio bwana wa istighfari mwenyewe Mtume kaita sayyidul istighfar. Naam. Wa sasa kaingia katika fadhila za kumsalia Mtume sallam.
Anasema wa amma salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa fadluha adhim, fadhila zake ni kubwa, na huu ndio mwezi wake huo. Na siku zote anatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aswalie kwa wingi, lakini mwezi huu mtu akithirisha afanye wingi zaidi. Fa fadluha adhim, fadhila zake ni kubwa. Wanafuha fi dunya wal akhirah, na manufaa ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapatikana duniani, manufaa yake na akhira. Lilmukthirina minha, maana wanafuha, na manufaa yake fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Lilmukthirina minha, katika kwa wale ambao wanakithirisha wanafanya kwa wingi kumsalia Mtume sallam, manufaa yake nini? Kathirun, ni mengi. Qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume, wanamtakia rehema mpaka hivi sasa hivi. Sisi tumetulia hivi, tumeanza kimya, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia tokea wakati huo daim, wao wanamsalia. Sisi mimi na wewe tunamsalia mara ngapi? Mara nyingine hata ipite siku hatutaki kumsalia tena, labda ndani ya swala, alafu tunakatazana baada ya swala mtu tusimsalie mtume. Alikwambia haifai nani? Dalili hawana. Haijaletwa hapo kwamba msalie wakati maalum au pahala maalum au siku maalum, wakati wowote. Wewe namna utakapomsalia mtume huwezi kumlipa mtu ambaye yeye ndo sababu sisi kuokoka na moto, sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, sallu ya ayyuhalladhina sallu alayhi, mtakieni rehma, wasallimu taslima, na mumtakie amani. Taslima, kumtakia amani. Fanahika, basi ikutoshe wewe, bima nasallahu alayhi fi hadhihi alaya, katika ambayo ametolea nafsi Mwenyezi Mungu juu ya jambo kama hilo, fi hadhihi alaya, katika aya kama hii, tashrifan linabihi, kwa sababu ya kumsharifisha, kumtukuza mtume wake, wa ta'dhiman, na kumuadhimisha. Ikutoshe tu aya hii kwamba katika amal ambayo sisi Mwenyezi Mungu katuchanganya katika na yake ni hii, kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo katika kulifanya jambo hili, kumsalia mtume, wagome watu wote, basi Mwenyezi Mungu anamsalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa hathan liibadihi almu'minina, na yote hii kwa sababu ya kuhimiza juu ya waja wake ambao walikuwa waumini, ala salati wa taslimi alayhi, juu ya kumtakia rehma na amani juu yake mtume sallam, wa tahridha, na kuhimiza. Waqala alayhi salatu wasalam, mtume rehma juu yake na amani pamoja na hali zake amesema, man salla alayya wahidatan, ambaye ameniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi ashra, Mwenyezi Mungu yeye amemsalia mara 10. Wewe unamsalia mtume mara moja, yeye anakusalia mara 10. Hii mwenye akili yote akifahamu maneno haya, hadithi hii, atasema hapa ndio pala pa kuchuma mimi hapa. Sio malaika anaandika, Mwenyezi Mungu yeye anakusalia mara 10. Inakuwa bado kama tujabutuka bado. Mwenyezi Mungu yeye anakusalia wewe mara 10. Umemsalia mtume wake mara moja sallallahu alaihi wasallam, yeye anakusalia mara 10. Nataka mtu muumini yote alishika vizuri hili. Qala baadhi ulamai almuhaqiqina rahimahumullah, wamesema baadhi ya wanazuoni ambao wenye kuhakiki mambo, Mwenyezi Mungu awarahamu, law sallallahu ala al-abdi fi tuli umrihi marratan wahidatan lakafahu, lao Mwenyezi Mungu alimsalia juu ya mja katika umri wake wote ule mja, Mwenyezi Mungu akamsalia mara moja tu, anasema lakafahu, ingetosha kwamba wewe umesaliwa na Mwenyezi Mungu mara moja, inatosha hiyo. Seuze hii kwamba wewe ukimsalia mtume mara moja sallallahu alaihi wasallam, yeye anakusalia mara 10. Ukimsalia mara 10 itakuwa yeye amekusalia mara 100. Ukimsalia mtume mara 100 itakuwa Mwenyezi Mungu amekusalia wewe mara 1000. Tia hesabu sasa mwenyewe tena uwezo wako. Na rehema Mwenyezi Mungu moja tu, kama alivyosema wanazuoni, lao umri mzima kakusalia mara moja ingekutosha. Je, hizo nyingine kwamba wewe utakuwa katika masuada watu wema kwa sababu ya kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hiyo nini? Dhalika, na hilo sharafan wa karamatan, kwa sababu ya sharaf na utukufu. Fa kaifa bi ashri salawati, je, vipi basi kwa mumsalia mara 10? Ala kulli salatin saliha almuslimu ala nabihi, vipi kwa basi mara 10 Ikiwa vipi maana yake kwa umemsalia moja, akikusalia Mwenyezi Mungu moja inakuwa kama hivi. Je, hiyo moja yako ikiwa sasa amekusalia mara 10, ndio maneno haya. Fa kaifa bi ashri salawati, vipi ikiwa kwamba sala zikiwa 10 za Mwenyezi Mungu, ala kulli salatin saliha almuslimi ala nabihi, kwa kila sala moja ambayo anayemswalia mtume yule Muislamu kumsalia mtume sallam, vipi itakuwa? Fa kaifa bi ashri salawati, vipi basi kwa sala zikuwa 10 za Mwenyezi Mungu, ala kulli salati, juu ya kila sala yusalliha almuslimu, anaiswalia kumtakia mtume sallam muslimu sala kama hiyo, ala nabii, juu ya mtume wake sallam. Utatia wewe hesabu, anakuuliza hii ni alama istifham, question hiyo, anakuuliza vipi basi itakuwa ikiwa moja tu inatosha katika uhai wako wote, je zikiwa 10 kwa hiyo moja wako ulomsalia mtume sallam, je ukimsalia mara 10 itakuwa 100 alokusalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi hakadha wewe tena utakwenda na hesabu zako. Naam. Falhamdulillah ala adhimi fadlihi wa jazili atwahi, kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu juu ya ukubwa fadhila zake na wingi wa vipoa vyake. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alayhi salatan, mwenye kumsalia mimi sala moja, sallallahu alayhi biha ashra salawatin, Mwenyezi Mungu atamsalia kwa sala yake moja hiyo mara 10. Wa rafa'a lahu biha ashra darajatin, Mwenyezi Mungu atamuinua mtu huyo kwa sala yake moja hiyo daraja 10. Wakataba lahu biha ashra hasanatin, atamwandikia juu ya sala yake moja hiyo mema 10. Wa hatta biha anhu ashra khati'atin, atapomosha ataangusha kwa sala moja yake hiyo tulomsalia Mtume sallam, ataangushiwa mtu aliyosalia Mtume sallam mara moja hiyo ashra khati'ati, makosa yake 10. Swala moja imekusanya mambo chungu mzima sala Mtume sallam. Ikisha umetoka mashaitani wanatuambia tusimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni mashaitani. Yuko mmoja katika wanazuoni wa Kisudani anasema hunaka shayatinul insi, huko kuna mashaitani wa binadamu, na shaitani insi ndo ashad kuliko shaitani jini. Shaitani wa mtu huyu, shaitani mtu ni mbaya kuliko shaitani wa jini. Kwa sababu ukimwona shaitani na kijini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, huyo kishanda zake. Sasa huyu shaitani insi huyu ndio mbaya sana, anakuwa yupo na wewe, anakuzaini na kukubabaisha. Haifai kumsalia Mtume sallam, haijaja watu kukusanyika pamoja, haikuja hivi, haikuja hivi. Lakini lenye manufaa hakwambii fanya hivi utapata thawabu, fanya hivi. Tazama wanazuoni wanavyotuokoa. Alafu sisi tuwadharau, tuwasikiliza wao na madomo yao wanayoropokwa haya. Tuwezi kuwasikiliza sisi hao. Haya. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aula nasi bi yawm alqiyama, aliye bora zaidi wa watu kwangu mimi siku ya kiyama, aktharuhum alayya salatan, aliye mwingi wao zaidi kwangu mimi kunisalia. Wewe ukimsalia Mtume sana kwa wingi, siku ya kiyama utakuwa bora kwake yeye, atakutanguliza. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyama wajabat lahu shafaati. Mwenye kusema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyama. Mpaka hapo maneno ya kusha hapa, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarrab indaka yawm al-qiyama. Naam, indaka yawm al-qiyama, maneno kushapa. Halafu wajabat lahu shafaati, mtu huyo imemwajibikia kwangu mimi shafaa yangu, maombezi yangu, lazima apate maombezi yangu. Haya ni maneno ya Mtume sallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa hawa zake, asemalo huwa ni wahi katumiwa. Ukisema maneno haya, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab indaka yawm al-qiyama, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarraba indaka yawm al-qiyama, basi maombezi ya Mtume sallam lazima yakupate wewe. Atakuombea tu Mtume sallam kwa sababu ya kumwombea dua hii. Nini maana yake? Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu Muhammad, wa anzilhu, na mshushe yeye almaq'ad almuqarraba, katika kikao maketo ambayo yenye kukurubishwa, indaka, kwako wewe, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Na maketo yenyewe ni ile maqamu mahmuda, maqama mahmuda, pale ambapo watu watawakimbilia manabii waliotangulia, kila mmoja anasema hapana, mimi nanangu nimekosa, mwendeni fulani, mwendeni fulani, mpaka itafika kwamba wataambiwa mwendeni Muhammad, mwendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasujudu, kisha ataambua ainue kichwa chake, ataambua omba, ombea watu maombezi, utapewa shafaa.
sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mtu anatakiwa mtu apapatike naye, ajipendekeze kwake kwa kumsalia sana sallallahu alaihi wasallam na kufanya mambo ambayo anayoyapenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna mwingine, ni huyu. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, man qala jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu at'aba 70 katiban alf sabahin. Maneno mengine mazito hayo, ukimwombea Mtume sallam usema jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu, jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu. Maana ewe Mwenyezi Mungu mlipe kutokana kwetu sisi Muhammad huyu ma jambo ambalo huwa ahlu, yeye ndio mwenyewe wa jambo, basi mlipe. Kafanya mambo makubwa, akatuokoa sisi. Huu umma huu ndio umma bora, na kila kitu kilichokuwa ndani ya umma huu ni bora kuliko kilichotangulia, ila wale manabii tu basi. Kitaka kama ni kitabu, kitabu cha umma huu bora. Kitaka wafuasi, wafuasi wa umma huu ni bora. Masahaba wa mitume, masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni bora. Jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko jamaa wa mitume wengine. Miji aliozaliwa mtume huyu na alokufa ni bora kuliko miji ya mitume mingine. Kila kitu chake mtume huyu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tuna sharafu kubwa kuwa ndani ya umma huu. Sasa tusije tukayumbishwa tukawacha kumsalia mtume sana. Na hii ndio amali ambayo nyepesi tena isokuwa na kipingamizi ya kupata thawabu. Wanasema wanazuoni hata mtu akifanya kwa ria, kwa ria maana yake kujionesha, hajamkusudia Mwenyezi Mungu, watu wamuone kwamba anamsalia mtume, basi Mwenyezi Mungu anaichukua thawabu, anaichukua mali, kwa sababu ni hadhi hii ni ya mtume, kwamba unamwombea apate rehema kutoka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima, kwa sababu yeye yule mtu ana ila kwamba akafanya kwa ajili ya ria, Mwenyezi Mungu anaipokea. Naam. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, sallu alayya haythuma kuntum. Nasikia maneno hayo, nisalieni mimi popote mlipo. Fa inna salatakum tablughuni, hakika sala yenu mimi inanifikia kokote mlipo. Hii pia imeonyesha na wakati wowote basi, na wakati wowote, ikiwa ni popote tu basi na wakati wowote, mahali kokote. Sehemu nyingine haiwezekani, chooni haiwezekani, labda upitishe kimoyomoyo, au mtu anafanya tendo la ndoa na mkewe haiwezekani, labda apitishe moyoni. Lakini yote haya kuonesha kwamba hii swala hii ya Mtume sallam imekunjukia kila wakati, haina wakati maalum. Hii wanazuoni kutupangia baada ya swala tukishakumsabihi Mwenyezi Mungu na kuleta tahmidi na takbir tukamsalia Mtume, tuwashukuru wanazuoni wetu mambo haya. Tunapata kila siku sala za Mwenyezi Mungu 30 kwa sala moja tu. Je, vipindi vitano tunavyomsalia 3 mara 5 15, 15 piga mara 10, Mwenyezi Mungu naye anatusalia mara jawabu utakayopata mara 15 mara 10, ambapo mara 150 Mwenyezi Mungu naye anatusalia kwa siku kwa kumsalia Mtume kila baada ya Allahumma salli ala sayyidina. Alafu natuambia tunacheza maji ya mdimu. Kama maji ya mdimu tutacheza nayo mpaka tufe. Alafu tutaangalia, je, sisi tunacheza maji ya mdimu na wasiocheza maji ya mdimu nani bora? Wana maneno ya kejeli kweli kweli hao. Wawarada, na imekuja annahu, hakika hali na shani, la yusallimu alayhi ahadun min ummatihi, hamsalimii kumtolea salamu Mtume sallam yoyote katika umma wake huu, illa radda Allahu alayhi ruhahu sharifa, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamrudishia Mtume sallam roho yake tukufu, hata yarudda alayhi, mpaka naye Mtume amrudishie salamu kokote ulipo wewe, hata kama uko Kiboje, uko Bwejuu, assalamu alayka ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anamrudishia roho yake, na yeye anasema wa alayka salam, anakujibu. Sikia maneno haya, kokote ulipo kumtolea salamu. Basi bwana huyu yuko hai saa zote kaburini. Kama tumenyamaza mimi naye kumtolea salamu pale kaburini kwake, kila wakati watu wapo pale. Wachilia mbali kaburini, sehemu zote kuna watu waliokuwa ni wagonjwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsalia. Kama mimi naye tunaona tufanye kazi, kuna watu kila siku wanamsalia Mtume sallam. Nataka lazima tuamke. Hii ni ibada kubwa ya kumsalia Mtume sallam. Qala Sheikh Ibn Hajari fi Dur al-Manthur, Sheikh Ibn Hajari huyu fi Dur al-Mandhudi, katika kitabu Ibn Hajar al-Haytami huyu katika kitabu chake tu Ad-Dur al-Mandhud anasema waruya ani Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye amesema, ma min ahadin yusallimu alayhi, hakuna yeyote anamtakia amani Mtume sana kumtolea salamu alayka, Illa radallahu alayhi ruhahu sharifa, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamrudishia Mtume sallam roho yake tukufu, hata yarudda alayhi, mpaka Mtume naye amrudishie salamu ile aliyotoa salamu. Na salamu ikitoka kwa Mtume, ikiwa wewe unamtakia rehema na amani Mtume sana mara moja, Mwenyezi Mungu anakutakia mara 10. Na ikiwa na Mtume basi anakujibu fahari yoje Mtume Mwenyezi Mungu naye anakutolea salamu. Yarhamkallah. Mfahamu eh? Mwenyezi Mungu naye Mtume naye anakurudishia salamu. Waqala waqad warada fi salami alayhi mudha'afatu bisalam min Allah 10 marrat ala almuslim alayhi kama warada fi salati. Waqad warada, pia imekuja fi salami alayhi, katika kumtakia salamu Mtume sallam, almudha'afatu, kuongezwa 1 kwa 10, bisalami, kwa sababu kutoa hii salamu, min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, 10 marrat, mara 10, ala almuslimi, juu ya Muislam, alayhi, juu yake, kama warada fi salati, kama imekuja katika swala. Kama ukisema assalamu, ukisema Allahumma salli ala Muhammad 1 kwa 10 kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi pia ukisema Allahumma salli wa sallim, pia ukisema hivyo 1 kwa 10, sio as-salatu tu, pia na salam na assalamu Ukisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, basi Mwenyezi Mungu naye atakutakia rehma na hiyo amani atakupa pia hiyo assalamu. Nafikiri tufiki hapa. Tutakuja kuondokea kituo kizuri na wakati umefika inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuafikie huu ni mwezi wake, tumsalie kwa wingi. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba ya kumpenda mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Yeye anatupenda sisi umma wake, hakuna ambaye mwenye mapenzi, yani kafanya watu wake na umma wake sawa sawa. Yeye anatoka roho mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake anasema ummati ummati. Hakusema Fatima binti, Fatima tu binti, au Al-Hasan wal Husaini abnaya abnaya, au hakusema sijui nani kwa watoto wake wale na hakusema kumtaja yote, anataja asema ummati ummati, na katika umma huo wewe umo. Je, unachukulia vipi maneno haya ya mtume anasema ummati ummati? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie tufanye kwa wingi wa kumsalia sana mtume sallam, kumtakia rehma na amani, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kumpenda kweli huyu bwana, atupe taufiki ya kumfuata alikuja nayo, kwa sababu mwenyewe anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bi, haamini mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake yenye kufuata yale ambayo mimi ndo kuja nayo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah.